Na mtazamaji wa The Judges Media, mimi naitwa Moses Kimwaga na leo nipo hapa Makumbusho ambapo kimsingi nimekuja nipige story na wadau ambao wanahusiana na masuala ya barabarani. Nikizungumza masuala ya barabarani hapo namaanisha kwamba makondakta lakini pia na madereva. Na hapa tutaangalia mambo ambayo wanakutana nayo barabarani haswa kimsingi katika uendeshaji wao. Tuko hapa na mzee wangu ambaye kimsingi atajitambulisha yeye anaitwa nani, lakini pia atatupa uzoefu kidogo kuhusiana na masuala ya barabarani. Bwana, habari yako mzee?
Aba salama kabisa kiongozi.
Kwema.
Kwema kabisa kiongozi.
Habari ya majukumu?
Aba salama kabisa.
Bwana, unaweza ukasogea kidogo kwa upande huku?
Nakuona kabisa.
Yes. Unaweza ukaniambia kidogo jina lako unaitwa nani, lakini pia ni mkazi wa wapi?
Mimi jina langu naitwa Mbaraka. Mbaraka jina langu, naishi Makumbusho hii.
Wewe ni mkazi wa hapa Makumbusho?
Makumbusho hii, mkazi wa hapa.
Kwa hii kazi yako ni dereva au ni conductor?
Mimi ni conductor.
Conductor.
Kama kwa gari yangu ni hii hapa.
Yeah. Una uzoefu wa kipindi cha muda gani tangu umeanza?
Mimi niko miaka mingi sana.
Yeah. Kama miaka mingapi hivi?
Yaani miaka karibia miaka 15 nyuma iliyopita.
15.
Kwenye kazi.
Ah, miaka 15 sio poa. Hivi unaweza ukatuambia labda kwa siku, yani asubuhi kunapokucha, kazi yenu ninyi huwa mnadamka mnaanza saa ngapi yani?
Bwana, hii kazi kama unavyoona hapa jinsi ilivyo, hii kazi sisi tunaamka asubuhi sana saa 11 sisi tuko hapa. Yaani saa 11 kamili kazi ishaanza hapa asubuhi.
Mnaweza kumudu kweli muda huo?
Sio mudu, tutafanya kwa ndio majukumu yetu sisi. Yaani haya ndio majukumu yetu sisi. Tunaamka asubuhi tufanye kazi wote hapa. Tutafute hela ya tajiri, tutafute hela ya kuishi sisi na familia na watoto wetu.
Nikurudishe nyuma kidogo, inawezekana pengine wakati ambako unaanza masuala ya udereva ulipitia kwenye chuo chochote au ulianza tu mwenyewe tundutundu mtaani?
No, vyuo tumepitia vyuo vingi tu. Kuna vyuo tumepitia vyuo viko kibao tu. Vyuo hivi vyote tushapitia pitia huko.
Umepitia?
Tumepitia vizuri tu tangia miaka nyuma huko.
We.
Kabisa.
Oh. Hivi unaweza ukaniambia kwa mfano umezungumza kwa habari ya kuamka saa 11 alfajiri. Unaweza ukaniambia ni kwa kiasi gani ambavyo mnaweza kukumbana na changamoto ya foleni za Dar es Salaam na ikizingatiwa mnatakiwa kukamilisha hesabu ya bosi kwa siku?
Changamoto lipo nyingi sana. Kwanza barabarani kwenyewe, kwanza ni foleni. Yaani foleni, tuna foleni, alafu tuna kero tena nyingine ya hawa ndugu zetu tunaishi nao barabarani.
Unazungumzia watu gani?
Kama viongozi wetu maaskari.
Hao wanawafanyaje?
Hawa sisi kama ndugu zetu alafu ni maaskari. Wapunguze kutugasi sisi, watugasi sana.
Umezungumza kwa uzoefu wako zaidi ya miaka 15.
Zaidi ya miaka 15.
Unaweza ukaniambia labda kwenye kisa kimoja ushakutana na changamoto ya ajali labda pengine wewe kama wewe ukiwa dereva sasa?
Bwana, mimi nashukuru Mungu mpaka dakika nilipofikia ajali za kipumbavu hizi hamna. Hii ajali kuna ila nakukutana na changamoto ndogo ndogo tu. Kama tu changamoto ndogo ndogo, lakini sio zile ajali hizi za nani hizo hamna.
Yaani wewe binafsi wewe hujawahi kufanya hizo?
Siwezi kufanya hiyo kitu. Lakini kwa mimi naziona. Sio kwa barabarani hizo changamoto za ajali kwa wengine naziona.
Yes.
Yaani naziona vizuri barabarani.
Barabara. Unadhani kwa nini wewe hujawahi kufanya ajali? Kwa nini unafikiri?
Nakuwa niko makini sana.
Uko makini?
Kwa hiyo najiangalia jinsi ninavyokuwa mimi mwenyewe na umakini wangu mimi mwenyewe.
Hiyo umakini unatokana na kile ambacho ulifundishwa shuleni au ni wewe mwenyewe tu busara?
No, acha shuleni. Yeye shuleni mengine, yani mimi mwenyewe nimejiongeza kwenye akili zangu. Kukaa na akili zangu mwenyewe, niwe makini mimi mwenyewe nifanye mwaka. Yeye na shuleni mengine na mimi mwenyewe nimejiongeza mimi mwenyewe kama mimi mwenyewe mengine kwa akili zangu.
Sawa, katika miaka 15 nafikiri kuna vitu ambavyo vimebadilika pia.
Tena
Kwa zamani bodaboda hazikuwa nyingi, lakini sasa hivi zimekuwa nyingi. Ni kwa kiasi gani ambavyo zinawapa challenge huko babani kama dereva dada?
Bwana, tena zinatupa kero sana. Yaani kero sana ndugu yangu. Oya mdogo wangu. Hali zinatupa kero sana. Yaani bajaji, pikipiki sasa hivi ninavyokuambia. Yaani kwetu sisi, yani zimetupa mtaani. Yaani zimetupa kero.
Na wewe kwa uzoefu wako, ni hizo bajaji na pikipiki kwa kiasi gani ambavyo zimekuwa chanzo cha ajali barabarani, labda kwa wewe ambao ulikuwa na uzoefu wako wa udereva?
Sasa wao mojawapo ndio wanachangia kutokana wao wako barabarani na sisi tuko barabarani. Wao wanataka kupakia abiria na sisi tunataka kupakia abiria. Kwa hiyo changamoto tunakutana ni kwenye upakiaji abiria. Wao wako mbele, sisi tuko nyuma. Kwa hiyo tunakuwa kama tunafukuzana sasa. Au si tunafukuzana yani. Kwa nini wewe unapakia abiria mimi nisipakia abiria? Mbona chuma yangu ameshasajili kama hapa. Wewe bajaji.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba ugomvi wenu hasa kubwa ni abiria?
Ndio wao abiria.
Kwa hiyo unakiri kwa maana kwamba kuna wakati mwingine ina maana madereva wa dada wanaweza kuwa chanzo cha kusababisha pengine ajali za pikipiki au bajaji.
Yaani ndio inapotokea. Yaani mara nyingi ndio inapotokea. Sababu unamkuta yule mwenzako kashatangulia mbele pale. Na mimi mwenyewe nishatoka hapa nataka kuwa kuchukua yule abiria mbele. Alafu yeye anakwenda pale kuchukua abiria, alafu anapatia wale abiria. Sasa hivyo mjomba, kwa nini sababisha ajali bila kuwa makini?
Unahisi pengine ni kwamba au madereva bajaji bodaboda pengine ni watu ambao hawajapitia kwenye taaluma, ndio maana chanzo cha hayo yote pengine labda.
Yaani chanzo kabisa ndio wao na ndio chanzo chote, kwa sababu wao wanagombania abiria stendi, au sio? Wanafuata abiria stendi, wanalazimisha abiria stendi. Kwa hiyo sisi tulisajiliwa gari kama hizi, tabisha hicho tukae tuangalie kama wao. Sasa hii ni kwetu sisi, kilo inakuwa inatuuma.
Okay, sawa. Sasa uniambie hapo sasa, kwa jinsi ambavyo mnapambana kwenye harakati zenu kila siku, ni kwa kiasi gani ambavyo mnakuwa mnafanikisha lengo la bosi?
Yaani inatuuma.
Kwa sababu hapo tunajua kwenye hiyo hesabu lazima hesabu yako kwa upate chochote, lakini pia bosi apate.
Hapana.
Na misukosuko ya foleni tumezungumza hapo awali hapa Dar es Salaam ni kubwa kuliko.
Yaani kabisa.
Vipi mnamudu vipi hesabu ya bosi inakaa, lakini pia unahakikisha kwamba unarudi na chochote nyumbani?
Tunaabudu, lakini kutokana na hivyo kama nilivyokuambia ndugu zetu maskani pembeni. Sisi ni wale madaladala. Tunakaa foleni, lakini sehemu tabidi tusifuate foleni, tuvunje sheria tu. Unajua? Tunakaa kwa foleni tuvunje.
Ili mradi kuvunja sheria ni kufanyaje maana yake hapo?
Kutokana tuwai zile timu tunazopiga. Sasa mimi kama hivi nataka nipige 5 10. Nitazifanya 5 10 bila kuvunja sheria.
Kuvunja sheria sasa unaweza kuniambia hapo wewe unavunjaje sasa?
Navunja sheria kutokana siwezi mimi kukaa foleni pale eti nikakaa pap nafuata foleni. Lazima mimi nitatoka pembeni ni wae, kwa nipita gari zote zile nitatoka pembeni na wae mbele kwa wewe abiria. Kama jamaa bajaji pikipiki zilipakilia.
Unaweza ukaniambia pengine labda hiyo kutokana na hiyo ishawahi kusababishia changamoto labda ya ajali au ikakulipisha kwa kiasi kikubwa sana cha gharama pengine?
Hizo faini mjomba tushapigwa sana. Hizo faini hizo. Yaani sasa hivi tumeshaandikiwa sana, tushapigwa sana, tunazilipa, tunaandikiwa sana, tunazilipa, alafu tunapambana nao kama kawaida barabarani.
Sawa, tuongee kwa utu uzima. Wengi wanasema pengine huenda labda na hawa askari wa barabarani wamekuwa chanzo pia cha ajali za barabarani, lakini pia kwa utafiti unazungumza hivyo. Ni wewe kwa uzoefu wako, ni mara ngapi umeweza kushuhudia vitu kama hivyo vinaweza vikasababishwa labda kutokana na amsha amsha labda force zao barabarani, mwisho wa siku zikasababisha labda ajali barabarani, pikipiki au bodaboda au bajaji?
Kweli.
Yeah.
Inachangia kitu. Kutokana na askari mwenyewe kuwa kwenye kazi yake mwenyewe, umakini wake katika kazi yake, au wengine kama wanaona pikipiki kila mtu anataka kuwa na kimpango wake. Kwa hiyo unakuta kila mtu yupo na akili yake mwingine, kila mtu anaweka kimpango wake. Kwa hiyo hata askari mwenyewe anakuwa msikilizi. Anakuwa msikilizi, anamuona kama potelea mbali, labda lolote. Kwa hiyo kila mtu anakuwa anaweka kivyake. Kwa hiyo mwisho changamoto ndio unakuta kama yale, unakuta maajali ya kila aina, maajali ya kila tatizo bila kwa mbeza wote yani. Kule kujisikia wewe mwenyewe kwa na makosa. Sasa mimi na wewe nini?
Sawa. Tumezungumza kwa upande nyingi sana. Labda tunaweza kuzungumzia kwa upande pia wa abiria. Wamekuwa ni kikwazo kwa kiasi gani kwenye kazi yenu ninyi sasa?
Abiria wana kikwazo sana. Abiria tena kama bila ndio wanasumbua mpaka makondakta wetu wanasumbua sana.
Wanazungumza kwa upande upi labda?
Wanasumbua kutokana hii kama hizi nauli zao hizi nauli haziendi sahihi mjomba. Hizi nauli hizi haziendi sahihi.
Unadhani ni ndogo? Ruti gani wewe unapiga na unafikiri imepunjwa?
Mimi napiga ruti hapa karibuni tu. Sasa hao wanapiga kubwa. Mimi napiga fupi tu. Natoka Makumbusho naenda mjini Posta.
Post.
Sasa hao wanapiga ndefu.
Sogea kidogo huko ndugu yangu.
Au si?
Au inakuwa.
Mimi nakwenda hapa mjini, nakwenda mjini narudi Makumbusho hapa.
Yeah.
Bado hao raia wenyewe tuna mzozo nao kwenye nauli hiyo hiyo.
Unapunguza punguza vile vimia mia.
Nauli inajulikana kama ni 600 kutoka Makumbusho kwenda Posta. Bunju kutoka hapa kwenda nani nauli 1100, lakini kote kwambia ile nauli au shiriki nauli bila kulipa nauli yote.
Unaweza kusogea huko kidogo.
Wanakupa nauli nusu nusu, wanakupa shilingi hatuna.
Sawa. Hebu niambie kidogo wewe kwa uzoefu wako ya katika kanda hii ya hapa Makumbusho, abiria wa upande gani wanakuwa ni wasumbufu sana kuelekea ruti ipi?
Bwana hapa wafumbufu pande zote. Pande zote. Mimi nakwambia wafumbufu abiria pande zote. Wale pande zote, si kwangu mimi huku, si kule. Wale abiria wale wafumbufu, afu mimi naona matukio daily hapa wanagombana, yale makondakta na abiria, kila kitu makondakta na abiria wanagombana sana.
Pande zote kweli?
Alafu kisa hizi si 100 100 200 200 tu. 100 100. Kwani nauli sitimie ikae sahihi?
Sawa, hebu tumalizie na haya hapa. Unafikiri ni labda pengine umezungumza kwa uzoefu wako wa miaka 15, ajali nyingi ambazo pengine umeshuhudia. Unafikiri kuna pahali ambapo watu wanakwama labda hawana elimu ya udereva, pengine wanahitaji kupata labda vijana wa sasa hivi?
Ndio.
Yeah.
Hiyo ni kabisa. Ni kabisa. Kutokana nao wengine elimu hamna kichwani. Yaani elimu wengine, yaani kwa sisi kweli madereva wengine elimu hawana kichwani.
Sawa, wito wako ni upi kwa serikali kiujumla na watu wote wanaotumia?
Bwana, mimi ninavyosema watu wangu, kama wananchi tukae jamani, Au sio? Tujiangalie na sisi wenyewe wafanyaji biashara. Yaani usijichukulie eti kama wewe mwananchi mtu akusafirishe. Au sio? Kwa hela yako mwenyewe kama ambao unajua mwenyewe mfukoni. Wakati serikali ishaweka bajeti kama hii kiasi fulani. Bana, hii ni nauli kiasi fulani. Alafu au timizi ile hela. Alafu unaleta ugomvi, malumbano kila kitu, kila siku malumbano na abiria, makondakta, madereva, malumbano, au sio? Hiyo inakuwa sio kitu kizuri.
Kwa hiyo unataka kumaanisha kwamba zile mia mia zenu zinawapunguzia hela yenu ya kulisha familia nyumbani?
Tena hela nyingi sana. Tena hela nyingi sana. Ndugu wangu ninavyokuambia, tena hela nyingi sana. Hasa hiyo mia mia yenyewe ukichukua tu 20 15 una shilingi ngapi ndugu yangu hiyo mia mia? Hiyo mia mia yenyewe ikitoka sasa hivi umeacha watu 10 15.
Sawa.
Hivyo sasa na shilingi.
Waambie neno lolote wadogo zako ambao wanataka kujifunza udereva, wanataka kuwa madereva, kitu gani wakifanye sasa hivi?
Mimi nawaambia vizuri wadogo zangu, hali sasa hivi wawe makini, wasiwe na roho fulani, sio kawa na roho mbaya. Hawa watu tuishi nao tu hivi hivi kama wanavyojielekeza wenyewe. Bako ukisema ukichukua roho yako mwenyewe kama roho yako mwenyewe, ile kamili kamili, utakuwa kila siku unafanya ugomvi na unagombana nao, alafu kila siku anakuwa na wewe ni kero. Hiyo inakuwa sio kitu kizuri. Kwa hii kazi unakuwa kazi ngumu, lakini wewe pambana kama unavyopambana, ili mradi tu
Maisha yenu.
mambo yaendelee, yaani maisha yaende.
Asante bwana, mimi nakushukuru sana. Asante sana.